Kianza katika upande wa nyoka, tuna aina mbili za nyoka. Tuna nyoka ambao wana sumu, lakini pia vile vile tuna baadhi ya jamii za nyoka ambao hawana sumu. Kwenye keji yetu ya kwanza ambayo mnaiona humu ndani tuna aina ya cobra. Au cobra ni species ya black necked spitting cobra maarufu zaidi kama swila. Hao swila ni jamii ya cobra ambao wana uwezo wa kung'ata, lakini pia vile vile wana uwezo wa kurusha mate ya sumu. Lakini tunapozungumzia katika madhara ya nyoka, mara nyingi tunazungumzia hasa kwenye upande wa binadamu, kwa sababu kwa binadamu ndio inakuwa na madhara makubwa tofauti na madhara atakayotokea akimshambulia mnyama. So kwa huyu madhara ya sumu ambayo anazalisha, ya kwanza akianzia kwenye kurusha, ana uwezo wa kurusha umbali wa mita 3, na anapokuwa na speed, anaporusha hiyo mate sumu, aim yake kubwa inakuwa ni kwenye macho, kwa sababu in case katokea amemrushia yule kiumbe ambaye anamuinda kwenye macho, itamletea madhara. Ya kwanza inaweza kusababishia mwasho kwenye macho, lakini pia vile vile madhara makubwa inaweza kusababishia kuweza kuwa kipofu, usione kabisa. Ya, yani madhara makubwa ya huyo nyoka. Na tukija katika upande wa vyakula vya nyoka, mara nyingi tunaamini kwamba nyoka wanakula nyama, lakini sio kitu ambacho kimekufa. Mara nyingi nyoka, cha kwanza wao ni damu baridi, hupendelea sana kula vitu ambavyo vinakuwa viko hai. So kwenye mazingira yetu sisi vyakula vikubwa ambavyo huwa tunawalisha ni vifaranga vya kuku, baadhi ya ndege wadogo wadogo, lakini pia vile vile na panya. Lakini hao vifaranga vya kuku au panya huwa wanawekwa wakiwa wako hai, kwa sababu nyoka yeye huwapendelea kula kitu ambacho kisha kufa kabisa. Black necked spitting cobra au swila shingo nyeusi ana uwezo wa kukua kufikia hadi urefu wa mita 2 hadi mita 2.5. Ya tunasema kwenye upande wa nyoka inategemea na mazingira ambayo unamuhifadhi, kwa maana kwamba hakuna limit ya lifespan yao, kwa maana kwamba umri wanaweza kuishi ni kulingana na mazingira ambayo wanakopatikana. Mfano kwenye mazingira ya kuwahifadhi kama hivi unakuta wanaweza kafika miaka 10 hadi 15 ya kuhifadhi, lakini hii inategemea na mazingira unayomhifadhi na sehemu ambako yeye anaweza akaishi. So lifespan yao zinakuwa zinatofautiana kulingana na mazingira. Mfano kwa au black necked spitting cobra, kwa mmoja ana uwezo wa kumeza si chini ya vifaranga vinne hadi vitano, lakini nyoka yeye atafuni, yeye huwa anameza, kwa maana kwamba ni kesi katokea ameua, amekamata mnyama au amekamata huyo panya, anakuwa anameza kama alivyo, kwa maana kwamba digestion yake itakuja kumchukua muda. Kwa mazingira yetu sisi ndani ya kuhifadhi huwa tunawapa chakula kila baada ya wiki, kwa maana kwamba kama huyu cobra akimeza hivyo vifaranga vinne hadi vitano, ana uwezo wa kukaa wiki moja akiwa ana digest kile chakula ambacho amekula.